Moja. Alafu baadaye nitamalizia matangazo machache, nitamwachia katibu amalizie. Naomba wasimame watu wanaotoka kanisa la PHM Uzima Ukonga au Ukonga, wasimame pamoja na wachungaji au na mama mchungaji, wapunge mikono hivi. Amen. Sande, nafikiri wachungaji wao wapo kwenye huduma, lakini wamewakilishwa na wazee wa kanisa. Namba mbili, naomba simame mchungaji wa Kiwalani pamoja na mama na washirika wake Kiwalani PHM. Amina. Naomba wasimame mchungaji na mama mchungaji kanisa la PHM Temeke. Temeke. Amina. Naomba wasimame mchungaji, mama mchungaji wa kanisa la hawa ni wenyeji sasa wa kanisa la Mulandege. Simama. Amina. Hawa ndio wenyeji, hawa ndio wametufanya tuwepo hapa. Alafu nitaomba wasimame mchungaji pamoja na mama mchungaji wa kanisa la PHM Yombo Vituka. Amina. Taomba wasimame mchungaji na mama mchungaji na washirika PHM Buza. Buza. Yes. Asante sana, Mungu awabariki. Namkumbuka dada yangu pale nilimba naye kwaya wakati wa ujana. Bado anaendelea. Asante sana. Haya. Naomba niwakaribishe au niwainue PHM Kigamboni Vijibweni. Simama, simama. Yes. Na mchungaji wa yes. Mchungaji yuko wapi? Mama. Yes, barikiwe sana. Naomba wasimame mama mchungaji na mama mchungaji kanisa la PHM Chanika Taliano. Yeah. Haya. PHM Chanika Kigezi, mchungaji, mama mchungaji na washirika wake wasimame, watupungie mikono. Amina. Wasimame huko huko Chanika PHM Chanika mwisho au mjini. Mama mchungaji, mchungaji washirika. Asante. Naomba wasimame mchungaji na mama mchungaji na washirika wake kutoka PHM Viwege. Sio kama nimepatia Viwege. Yes. Amina. Haya, naomba wasimame mama mchungaji na mchungaji na washirika kutoka kanisa la Bomba Mbili. Bomba Mbili. Siku nikienda, okay. Siku nikienda Bomba Mbili nitaambia wanionyeshe. Kule nilienda siku wanionyeshe hizo bomba mbili kama zipo. Lakini pia okay sawa, nitamtambulisha baadaye rasmi maana niliambiwa. Naomba pia wasimame mama mchungaji na mchungaji na washirika wake PHM Sabasaba, Mtoni Sabasaba. Amina. Wasimame mchungaji na mama mchungaji na washirika wake PHM Mkuranga.
Mkuranga jamani, Mkuranga. Yes. Amina. Mama mchungaji yupo? Hakuja? Ah. Okay, naomba wasimame mchungaji, mama mchungaji, washirika PHM Mtongani. Mtongani hawapo, nafikiri walikuwa na udhuru. Sawa. Lakini pia hawa nao hawapo, wanaita PHM Yombo Kilakala, nao walikuwa na udhuru. Lakini naomba wasimame mchungaji, mama mchungaji na washirika kutoka PHM Buza TANESCO. Yes. Haya makanisa mapya, makanisa mapya hawajatambulisha rasmi, lakini bado yako chini ya mchungaji wao, lakini tuko pamoja nao. Lakini pia kuna mama mchungaji na mchungaji au mwinjilisti kutoka PHM Chanika kwa Swai. Simama. Kwa hiyo kazi ya Mungu inasonga mbele. Hawa tulikuwa nao mwaka jana. Na mwisho naomba pia ni watambulishe kwenu mchungaji au mwinjilisti na mama mchungaji au na mama mwinjilisti kutoka kanisa la PHM Chanika Homboza. Homboza. Yes. Barikiwe sana. Yeah. Baada ya hapo nitaomba sasa nimkaribishe mtu wa Equity atupe maneno machache, atusalimie, na ni vizuri akasema pia, kwa sababu wakati ule aliimba tukaambiwa kuwa aliimba kutoka Equity. Sasa hakusema anatoka kanisa gani. Kwa hiyo akija hapa ajitambulishe vizuri tu, alafu pia kama kuna kitu cha kutaka kuongea na sisi habari ya Equity, na nafikiri nimpe dakika kama 2-3.
Kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda. Tuimbe.
La Yesu aliye hai. Nimeomba na kushukuru. Na wote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako hewani tusalimiane namna hii kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu amenipa kibali cha kusimama mbele ya madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru uongozi wa sehemu ya Temeke na Ilala kunipa nafasi ya kusimama kwenye kongamano kubwa la siku ya leo ya Pentecost. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni saa 8 kama na nusu. Ninaamini Mungu atanisaidia, nitatumia dakika chache nisikuchoshe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni hitimisho. Mwambie jirani yako leo ni hitimisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ilikuwa tufike hapa tuombe tu tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Maana naamini makanisani kwetu tumekuwa na muda wa kutosha wa kujifunza kwa habari ya hii sikukuu kubwa na sikukuu nzuri ya Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi nianze kwa mwanzo huu, nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 4 mpaka wa 5 pale, alafu baada ya hapo tukaangalie kwa sehemu fupi. Sitakuwa na muda mrefu kwa sababu muda najua umesonga, lakini ninajua kuna watu wana haja, wanatamani wajae Roho Mtakatifu. Na asante Yesu kwa sababu nyuma yangu ofisi imejaa watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watakwenda kuombea ili ya kwamba usitoke kama ulivyoingia. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ruke niende mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nisome na Matendo sura ya 2 1 mpaka 4, alafu twende tukasikie maelezo kwa ufupi. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste ambayo ndio leo, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama wa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo wakati mwingi huwa naenda taratibu, ninafundisha. Ninaomba Mungu anisaidie leo nisiende hivyo, ili ya kwamba niweze kwenda na wakati vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitoe maelezo machache ya kwamba hii ni moja ya sikukuu kubwa ya kanisa letu la Pentekoste Holiness Mission. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni moja ya sikukuu zetu kubwa, na ndio maana tunakutanika karibu makanisa yote tunakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ambayo ilifanyika siku ya 50 baada ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika Agano Jipya ilikuwa ni siku ya 50 tangu kufufuka na kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na maelezo ambayo nimeyasoma yanaonyesha Yesu anaongea na wanafunzi baada ya kufufuka kabla hajapaa kwenda mbinguni. Anasema hata alipokutana nao baada ya kufufuka, anasema ya kwamba aliwaagiza akasema wasitoke Yerusalemu hata watakapovikwa uweza utokao juu. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku ya leo imebarikiwa, kama unavyoona kuna mvua ya baraka inashuka. Ndivyo ninavyo hakika ya kwamba hata nguvu za Roho Mtakatifu zitakwenda kushuka kama mvua inavyopiga ili kugusa maisha ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba aliwaagiza wasitoke Yerusalemu hata watakapoipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya siku chache alitambua ya kwamba baada ya muda sio mrefu akiondoka, ipo nguvu inayokwenda kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na ukisoma kuanzia mstari wa 8 anawaambia nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini aliwazuia wasitoke pale Yerusalemu? Aliwazuia wasitoke pale Yerusalemu kwa sababu aliona ya kwamba wakitoka peke yao hawataweza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanaonyesha akina Petro kabla ya kujaa nguvu walikosa ujasiri. Wakati Yesu amekamatwa, walifika mahali wakamkana Yesu, wakamkataa Yesu. Akaona ya kwamba akiwaacha wakaondoka peke yao hawatasimama kama inavyotakiwa. Akaona ya kwamba hapana, wabaki Yerusalemu hata itakapokuja nguvu kutoka juu. Alifahamu ikija nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao watakuwa na uwezo wa kupenya mahali popote, watakuwa na uwezo wa kutenda lile ambalo amewakusudia walitende. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Au wakati mwingine naposoma habari za Roho Mtakatifu huwa napata nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya siku ya Pentekoste, tunazungumzia siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka juu ya kanisa la kwanza. Haleluya! Na nimesoma Biblia inaeleza wazi wa ile siku ya Pentekoste, anasema kulitokea kama uvumi wa upepo, ikatokea miali kama ya moto mahali pale walipokuwa wametulia. Anasema ile miali ya moto ikawakalia kila moja. Ilipowakalia kila moja, Biblia inasema wakajaa Roho Mtakatifu. Walipojaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakaanza kuongea kwa lugha ya mbinguni, wakaanza kuongea matendo makuu ya Bwana, wakaanza kuliadhimisha jina la Bwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo msingi mkuu wa sikukuu ya Pentekoste ni Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Sema Roho Mtakatifu ndani yangu. Paza sauti ya Bwana, sema Roho Mtakatifu ndani yangu. Haleluya! Natamani leo nguvu ya Roho Mtakatifu itembee katikati ya kila moja, ikaguse maisha ya kila moja.
Tembea katika maandiko kidogo. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Kitabu cha Matendo sura ya 2 nasoma 38 na 39. Roho Mtakatifu ni nani? Katika kitabu hiki Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39 unaeleza maana, anasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya watu wote walio mbali na kwa ajili ya wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Namba moja, maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake, namba moja. Namba mbili ni kwa ajili ya watoto wao. Namba tatu ni kwa ajili ya wote watakaoitwa wamjie Yesu Kristo. Haleluya! Ahadi ya Roho Mtakatifu mwanzoni ilianza, ilikuwa ni wanafunzi na watoto wao, lakini baada ya hapo anabadilisha ya kwamba wakitoka wanafunzi, wakitoka watoto wao, ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya yeyote atakayeitwa mjie Yesu Kristo. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya yeyote atakayemwamini Yesu. Ahadi ya Yesu Kristo ni ya yeyote anayemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize, ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ahadi. Waswahili wanasema ahadi ni, maana yake ni kitu ambacho Yesu alishaahidi, Yesu alishasema. Na kama Yesu alishaahidi na kama Yesu alishasema, maana yake hata kama hujapata ni umechelewa tu kupata, lakini ahadi hajabadilisha na hatabadilisha, itabakia ni kwa ajili ya yeyote aliyeitwa mjie Yesu. Ahadi ni kwa ajili ya yeyote aliyeokolewa. Ahadi ni kwa ajili yako. Haleluya! Huna haja ya kuzubaa, huna haja ya kukaa pembeni, huna haja ya kujitenga. Nisikilize, ahadi hii ni yako. Mwambie jirani yako, ahadi hii ni yako. Mwambie asikie vizuri, mwambie ahadi hii ni yako. Na mchana wa leo, mwambie na mchana wa leo unakwenda kuipokea. Haleluya! Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba mbili nimeandika Roho Mtakatifu maana yake ni msaidizi kwa muamini ambaye anamsaidia aliyeokoka aweze kufanya yale ambayo asingeweza kwa nguvu zake. Ni msaidizi ambaye anamsaidia muamini kufanya ya. Yohana sura ya 14 14 nasoma 15 na 18 mpaka 18 pale maandiko yanasema kuanzia 15 anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sikiliza, akae siku tatu, akae nanyi hata, akae nanyi hata. Alafu anasema ya kwamba ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani, anakaa Huyo msaidizi anasema atakaa ndani yenu. Anasema ulimwengu hauwezi kujua na wala hauwezi kumtambua kwa sababu haumuoni, lakini ninyi mtamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu. Haleluya! Roho Mtakatifu hakai kanisani, Roho Mtakatifu hakai kwenye nyumba. Katika kitabu cha Wakorintho 3:16 anasema hamfahamu ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Bwana, ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anasema mtu akiharibu naye atamharibu. Maana yake makazi ya Roho Mtakatifu ni wapi? Bado naona watu hawana majibu. Makazi ya Roho Mtakatifu ni wapi? Ndani yako. Haleluya! Na leo ninapohubiri maneno haya, Roho Mtakatifu yuko hapa, anagonga kwenye moyo wako. Ukifungua mchana wa leo, anaingia ndani yako. Ukifungua moyo wako, anaingia na kujaa ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nisikilize. Moja ya vitu vya muhimu sana katika maisha ya muamini ni kujaa Roho Mtakatifu. Hapa nirudie tena, moja ya vitu vya muhimu na vya msingi katika maisha ya Mkristo aliyeokoka ni kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Tena sio kujaa kidogo, ni kujaa na kufurika na kufurika na kufurika na kufurika na kufurika. Haleluya! Maisha ya Wapentekoste wengi yamekosa nguvu, yamekosa mvuto, yamekosa matamanio ya watu wengine kuokoka kwa sababu hayana nguvu. Nisikilize, nataka uikatae hiyo kwa jina la Yesu, ya kwamba sitaki kuwa Mkristo mkame, sitaki kuwa Mkristo nisiye na nguvu, nataka kuwa Mkristo mwenye nguvu nitakayesababisha badiliko popote ninapokuwa. Haleluya! Yaani imefika mahali watu wamekosa ladha ya watu kuokoka, wanapata shida. Leo ndani ya makanisa watu wanaabudu wakavu, hakuna nguvu. Nisikilize, hayo sio maisha ambayo Bwana alitukusudia. Haleluya! Maandiko yanaonyesha wakati Petro amejaa nguvu, sura ya pili, alianza kupiga injili. Haleluya! Siku ile ile ya kwanza akahubiri, watu 3,000 wakaokoka. Ukienda kitabu sura ya 3, anakutana na kiwete mlangoni, anamwambia tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu, inuka uende. Kiwete anainuka. Haleluya! Sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, wanamtisha, wanamwambia usihubiri habari za Yesu, anawaambia hukumuni wenyewe, siwezi kuacha kuhubiri habari za matendo makubwa ambayo zamani nilisikia, lakini nimeona kwa macho yangu viwete wanatembea. Akasema siwezi, akakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Aliyeonja kipawa cha Roho Mtakatifu, nisikilize, ni wa moto majira yote, ni wa moto nyakati zote. Aliyejaa na nguvu za Roho Mtakatifu ni wa moto majira yote, maana nguvu iliyoko ndani inachemka, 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 inabubujikia uzima. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Nisikilize, najua somo hili umejifunza kanisani kwako na umejifunza vitu vingi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi nadonoa sehemu chache chache ili ya kwamba nikusaidie, ili Ya kwamba mchana wa leo tutakapokuwa tunaomba habari ya kujaa Roho Mtakatifu, usije kwa miongoni mwa watakaoachwa. Haleluya! Usije kwa miongoni mwa watakaopitwa. Haleluya! Nisikilize, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha ya mwamini, ni wa muhimu mno. Wala usije ukajifariji unaimba kwaya lakini hauna nguvu, unatumika kanisani lakini huna nguvu, unaenda kanisani lakini huna Roho Mtakatifu. Nisikilize, usijifariji. Haleluya! Kuna Wakristo wengine anaona kuwa kanisani, yeye kwenda kanisani basi ndio imetosha kwake. Hapana. Haleluya, haleluya. Na wengine wanaona kabisa kujaa Roho Mtakatifu ni kama kichwa zinafyatuka kidogo hivi. Sasa nikianza kule wanaongea ongea mpaka wanadondoka chini, wanatoka makamasi, wanalia, hii kidogo naona kama imekaa vibaya. Nisikilize, nisikilize. Ndio maana unachoka kwenye dhambi, ndio maana unachoka na dhambi, ndio maana unashindwa na dhambi, ni kwa sababu hauna msaada. Akiwepo Roho Mtakatifu anapenya palipo na giza, anapenya panaposhindikana, anapenya, anapita kawaida. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Haleluya, haleluya. Hauna haja ya kukaa mkame, haina haja, haina haja. Katika kitabu cha Yohana 16:13 na 14 anasema Roho Mtakatifu hufanya kazi ya kumwongoza mwamini na kumtia katika kweli yote. Haleluya, haleluya. Usiishi kwa ujanja ujanja. Maana kuna watu wanaishi kwa ujanja ujanja. Akiona hapa hawamuoni anasema hapa ni penyewe. Akiona hapa amefichama anasema hapa penyewe. Usiishi kwa ujanja ujanja. Daudi anaongea katika 139 Zaburi, 139 Zaburi ukisoma 7 mpaka 12, anasema niende wapi nipate kujiepusha na uso wa Bwana? Anasema kama nikienda huko mbali na bahari nikajificha huko nako huko. Anasema kama ningesema giza linifunike, anasema giza na nuru kwake vinalingana, kwake ni mchana. Haleluya. Anasema nuru na giza kwake havimfichi kitu. Haleluya, haleluya. Huwezi kumficha Mungu. Mwanadamu unaweza kumficha, lakini Biblia inasema Galatia 6:7, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na ukijaa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ushindi uko pamoja na wewe, maana atakuongoza akutie kwenye kweli yote, atakuongoza akushindie dhambi, atakuongoza akupitishe kwenye mapito. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda Roho Mtakatifu, ni Mungu, ni Mungu. Haleluya. Maana nyingine ya tatu, kama nataka kuandika mimi wanairahisisha, huwa wanasema Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwamini. Oh, haleluya! Paulo analisifu, anasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Anasema sio mimi ninayeishi. Nisikilize, unamhitaji Mungu anaishi kwenye maisha yako ili utembee naye, ili ukae naye, ili ule naye, ili abadilishe historia ya maisha yako. Haleluya! Unamhitaji Mungu anayeishi na kutawala. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji Mungu anayeishi na kutawala.
Bwana kwa makofi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anayeleta utakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anabadilisha historia za watu. Roho Mtakatifu anageuza. Hey! Ninampenda Roho Mtakatifu, ninampenda Roho Mtakatifu. Anageuza wako majambazi niliyoishi nao Niachilie, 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 niachilie. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Yesu yu hai. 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 Kama kuna watu huko nyuma, kimbiza mbele. Kama kuna watu huko nyuma, lete mbele huko.
Walioko nje waingie ndani.
Kama kuna watu huko nyuma, ingiza ndani.
Walioko nje waingie ndani.
Iko nguvu inatembea sasa. Ni saa ya operation maalum.
Nitasema,
Yes, Lord.
nitasema
Kwa ajili yako, inashuka kwa ajili yako. Ndio, ndio, zile ndimi zilizogawanyika zinagawanyika mahali hapa, zinagawanyika saa hii, zinagawanyika sasa, zinagawanyika sasa, zinagawanyika, zinagawanyika, zinagawanyika kwa jina la Yesu. Ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.